Zaidi ya wananchi 6,000 mkoani Pwani wanatarajia kuunganishiwa huduma ya umeme hapa. Mkurugenzi wa REA hapa nchini Amos Maganga anawaelezea wananchi wa Kibaha lengo kuu la mradi huu wa Peri Urban jinsi unavyoweza kusaidia.
Lakini azma ya serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini ni kuhakikisha kwamba mradi huu unasambaa katika mikoa mingine, kwani mikoa mingine nayo ina maeneo kama haya.
Kabla ya kuzinduliwa kwa mradi huu, mbunge wa jimbo la Kibaha Mji Sylvester Koka ameishukuru serikali kwa kazi kubwa inayoendelea kuifanya na kuomba wananchi wachangamkie fursa hii ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa muda.
Kwamba sasa wananchi wapate umeme waweze kuutumia.
Naibu Waziri wa Nishati Subira Mgalu kabla ya kuzindua mradi huu amewaeleza wananchi wa Kibaha jinsi gani serikali inavyojitahidi kuhakikisha miundombinu ya nishati ya umeme inawafikia wananchi wote wa pembezoni na mtaa kwa mtaa.
Sio tu tunakuja kuahidi kwamba mchakato umekamilika, sio tu kwamba tunakuja kuwakabidhi mkandarasi Sengerema, lakini ni ukweli kwamba kazi ameanza, amejenga laini hiyo, na ikimpendeza Mungu tutawasha umeme kwa mradi wa Peri-Urban kwa niaba za wilaya tano.
Naibu Waziri wa Nishati Subira Mgalu, viongozi mbalimbali pamoja na wananchi wa Kibaha eneo la Muheza wakaelekea kushuhudia eneo ambalo la mradi unaozinduliwa na kuwasha taa kwenye nyumba ambayo haikufanyiwa mfumo wa kumwezesha mtu kupata umeme kwa kutumia aina ya kifaa kijulikanacho kwa jina la kimeta, na hapa anaelezea jinsi gani anavyoweza kusaidia.
Kwa hiyo ukiweka hiki 36,000 unachaji vitu mbalimbali humo, haina shida, simu nini, mambo barabara. Tumeelewana? Inawezekana, iwezekana? Inawezekana. Nashukuru TANESCO, mradi ukiendelea, afisa uhusiano anakuja kutoa elimu.
Sambamba na hayo, naibu waziri pia alifika Kibaha Vijijini, lengo ni kuzindua mradi huo. Na kabla ya kuzinduliwa kwa mradi, mbunge wa jimbo la Kibaha Vijijini Hamudi Aboud Juma alikuwa na haya ya kusema.
Ukitoka Mwembe Ngozi, Dutumi, Dutumi na kwenda Kuruti, Kuruti na kwenda mpaka Madege, hivi vijiji vyote bado havijapata umeme. Kwa hiyo tunaomba sana Mheshimiwa Waziri, katika eneo hili nalo ujaribu kuliangalia mnaweza kusaidia vipi.
Vifaa hivi vya UMETA vimenunuliwa na Rais John Pombe Magufuli ambavyo vimewalenga kuwasaidia watu wenye ulemavu na wajane, na leo amemkabidhi Ali Shabani mkazi wa kijiji cha Bwato. Mariam Songoro, Azam News, Kibaha, Pwani.